Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Nayo taarifa kutokea makao makuu ya Tanzania, hapa nazungumzia jijini Dodoma. Ikiwa leo ni Novemba 27, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu, kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama ametembelea na kukagua maeneo ya miradi ya ujenzi wa ofisi za wizara awamu ya pili katika mji wa Magufuli Mtumba, ambayo inatarajiwa kuzinduliwa tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2021.
Kwa hiyo niwaombe katika kuendeleza maandalizi ya uzinduzi tarehe 2, kwa sababu yanaenda sambamba na adhima ya serikali kuhamishia makao makuu hapa Dodoma. Tulikubaliana kuhakikisha kwamba ujenzi wa majengo yote kwenye mji wa serikali ni lazima utumie malighafi kwa kiasi kikubwa zinazozalishwa hapa nchini. Ni lazima tutumie nondo ambazo zinazalishwa na viwanda vyetu hapa nchini, na kwa sasa hivi hatuna shida, ubora wa nondo zinazozalishwa hapa nchini ni wa viwango vya juu, lakini tunavyo viwanda vingi tu vinavyozalisha simenti hapa nchini, lakini mnajua tutahitaji kuwa na malighafi nyingine za ziada kwenye hatua hii ya mwanzo: mchanga, kokoto, matofali. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha kwamba ni lazima vifaa vitakavyotumika katika ujenzi viendelee kuwa ni vile ambavyo vinazalishwa kwenye nchi yetu. Kwa hatua hii ya mwanzo ni muhimu sana tuzingatie hilo. Nakumbuka tu katika ujenzi wa awamu ya kwanza karibu kila kitu tulichokitumia kwa asilimia kubwa kilitoka ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine ambalo tunatakiwa kukumbuka. Kwa hiyo tukiweza kuhakikisha kwamba malighafi zote, vifaa vyote vinavyotakiwa, tukajipanga vizuri. Lakini vile vile ubora. Tunapokuwa na ujenzi mkubwa wa namna hii, basi wizara zote na sisi kama wasimamizi tuhakikishe kwamba kila bidhaa inayoletwa iwe na ubora unaotakiwa. Lakini jambo jingine kubwa ni ajira. Kwenye ujenzi uliopita tulifanya vizuri sana kuhakikisha kwamba pamoja na kutoa ajira nyingi, ujenzi wa mji wa serikali kutoka kwa vijana walioko hapa Dodoma, lakini tulifanikiwa kupata na vijana kutoka katika mikoa mingine ndani ya nchi yetu. Lakini jambo jingine zuri ambalo nimeendelea kujifunza hapa kwamba tunaendelea kutumia wataalamu wetu wa ndani. Tumefika kwenye jengo la utumishi, tumeona wenzetu wa TBA, TBA ndio wanajenga watumishi housing, lakini engineer ni TBA. Sasa ni fursa nyingine, tunaendelea kutoa fursa kwa wataalamu wetu ndani ya nchi kufanya kazi ambazo zina ubora na viwango vya hali ya juu, na ni nafasi nyingine ya kuonyesha ulimwengu kwamba tunayo rasilimali watu yenye ujuzi wa viwango vya juu. Nadhani huko mbele tunaweza tukatafutwa na mataifa mengine, labda kwenye jumuiya yetu ya SADC, hata East Africa, tunaweza tukapeleka wataalamu wetu kwa kazi nzuri hizi ambazo wanaendelea kuzifanya huko mbele, wanaweza wakapata fursa. Kwa hiyo hili ni jambo jingine ambalo tunatakiwa kulisimamia sana.
Wakati wa kukagua jengo la kitega uchumi la halmashauri ya jiji ambako Mheshimiwa Waziri Mkuu atapita, tumewaelekeza halmashauri ya jiji kwanza pia waandae michoro, bango kubwa litakaloonyesha jinsi michoro ya jengo hilo lilivyo na services zilizopo humo ndani na namna litakavyoonekana baada ya kukamilika kwake. Lakini hiyo nayo itaenda pamoja na kutoa taarifa ya hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa jengo hilo ambao ujenzi wake umefikia asilimia zaidi ya 80.
Katika ukaguzi wa barabara za lami zile zenye urefu wa kilomita 51.2 zinazojengwa katika mji wa serikali, tumewaelekeza TARURA waandae taarifa ya utekelezaji wa ujenzi huo mpaka sasa, lakini na kuonesha bango hilo hilo la michoro kwa namna barabara zilivyokuwepo awali kabla ya ujenzi huo kufanyika, lakini na kuonesha jinsi barabara zitakavyokuwa zinaonekana baada ya kukamilika kwa ujenzi huo. Kazi hiyo upande wa TARURA nayo inaendelea. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, kwa upande wa Ofisi ya Rais Utumishi, ambako ndiko kutafanyika uzinduzi kwa niaba ya wizara zote ujenzi wa awamu ya pili, tumewaelekeza yafuatayo. Pia waweke jiwe la uzinduzi ambalo kazi hiyo nayo pia inaendelea, na kuandaa taarifa fupi ya hatua iliyofikiwa katika ujenzi, kusafisha eneo la mradi ili litumike katika mazingira wezeshi, kuweka pia hema litakaloweza kuchukua wageni wachache watakaoshiriki zoezi hilo, kuweka bendera za kiitifaki zinazohitajika, zulia, lakini pia na kutengeneza njia ambayo itaingia ndani ya eneo la mradi.
Kama NMB tumejipanga kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni ile sherehe kuu ya tarehe 9 Disemba. Kwa maombi ambayo yalifika kwetu, na kama NMB tumeweza kutoa sehemu ya sponsorship kwenye ile event kubwa. Kitu cha kwanza ambacho tumetoa ile ya tarehe 9 Disemba, tumetoa fulana 1000 za kola nyeupe, lakini pia tumetoa fulana nyingine 1000 za blue ambazo ni za round collar na nyeusi pia 1000. Kwa hiyo jumla ya fulana ni fulana 3000. 1000 za kola, 2000 za round ila zenye rangi ya blue na nyeusi. Lakini pia tumetoa miamvuli 300 ambayo yatakuwa ni ya rangi ya chungwa ambayo yatatumika kwenye siku ya tukio. Lakini pia mabango katika njia, jukwaa kuu na ukumbi wa sherehe katika maeneo tutakayokubaliwa. Kwa hiyo hiyo ni katika ile siku ya tarehe 9 Disemba. Kuelekea shughuli yetu ya Dodoma, kama tulivyotembelea maeneo mbalimbali, lakini pia tumeweza kuona ni namna gani ya matukio ambayo yatakuwa yanaendelea, ikiwemo kuzindua sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeona kabisa tuna uwezo wa kujipanga kuweza kuhakikisha kila eneo tumelikava. Kwa hiyo katika ile eneo ambayo tutazungumza, tumetoa bana ambazo zitaanzia kuanzia main road mpaka kwenye eneo la tukio ambalo litakuwa ni pale utumishi, ofisi ya utumishi. Na kwa sababu kutakuwa kuna yale maeneo ambayo tunapita na zile point, nafikiri pia na mwenzangu tumeweza kuziidentify na pia tutaweka kwenye mrejesho wa ripoti yetu ya hiki kilichofanyika leo.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.